Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Putin amshukuru Kim kwa vita vya Korea Kaskazini nchini Ukraine. Jopo la bunge la Marekani latoa nyaraka nyingi za faili za Epstein. Maelfu wanajeshi wa akiba wa Israel wafika kazini kabla ya kushambulia mji wa Gaza. Naam, natumai buheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa Urusi Vladimir Putin na amemshukuru kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa ujasiri wa wanajeshi wake ambao wamekuwa wakipigana katika Ukraine upande wa Urusi. Viongozi hao wawili walikutana Jumatano mjini Beijing wakati Uchina ilipokuwa ikifanya moja kwa moja gwaride kubwa zaidi kuwahi kutokea la kijeshi ambalo linaadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia barani Asia. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa viongozi huyo wa Korea Kaskazini kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa viongozi wa dunia. Yeye huondoka Korea Kaskazini mara chache na kwa kawaida hukutana na viongozi mmoja mmoja. Putin ambaye alianzisha uvamizi kamili dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022 alisema uhusiano wa nchi mbili kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni wa kirafiki na kwamba jeshi la Pyongyang ilisaidia kulikomboa eneo la Kursk. Kim alitoa shukrani zake kwa kiongozi huyo wa Urusi kwa kuwashukuru wanajeshi wa Korea Kaskazini na kusema uhusiano wa pande mbili kati ya nchi hizo mbili umekuwa ukiendelea katika maeneo yote, akimaanisha kuhusika kwa Pyongyang katika mapambano ya pamoja na Urusi huko Ukraine. Kulingana na Korea Kusini, Kaskazini imetuma wanajeshi wapatao 15,000 kuisaidia Urusi katika uvamizi wake pamoja na makombora ya silaha za masafa marefu, ikiaminika kuwa kwa upande mwingine Korea Kaskazini ilipokea chakula, pesa na usaidizi wa kiufundi kutoka Urusi. Moja kwa moja tunajiunga katika awamu ya pili na washirika wetu wa DW ambapo ni uchambuzi wa ripoti za waandishi wa habari. Rais Xi Jinping wa Uchina ametuma gwaride la aina yake la kijeshi akiwa na wageni wake Rais Vladimir Putin wa Urusi na Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kuonya kwamba dunia inakabiliana na chaguo gumu baina ya amani na vita katika kilichotafsiriwa kama onesho kubwa la nguvu za Beijing kwenye jukwaa la kilimwengu. Mohamed Khalif wa DW na taarifa zaidi.
Ni gwaride la kijeshi hilo mbele ya umati wa watu zaidi ya 50,000 katika uwanja wa Tiananmen kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika vita vya pili vya dunia ambavyo kwa upande wa China ulikuwa ushindi dhidi ya hasimu na mtawala wake Japan. Gwaride hilo lilijumuisha sio tu wanajeshi wa miguu bali pia lilikuwa onyesho la silaha kali za kivita za angani, ardhini na majini. Helikopta zilizobeba mabango makubwa na ndege za kijeshi zilizunguka angani kwa takriban dakika 70 huku njiwa 80,000 wakirushwa, ishara ya matumaini na amani. Mbali na kuwashukuru washirika wa China katika kile alichokiita umoja dhidi ya ufashisti uliopata ushindi kwenye vita hivyo, Rais Xi Jinping alisema watu wa China wamepiga hatua kubwa za kimaendeleo ya kisasa na kwamba wapo kwenye upande sahihi wa historia wakati dunia ikabiliwa na chaguo baina ya amani ama vita.
各位来宾，各位朋友，
Haki, nuru na maendeleo yatashinda kwa namna yoyote ile dhidi ya uovu na giza. Muda wote watu wanapaswa kujishajihisha maadili ya pamoja kwa wanadamu wote, kushikilia kwa umakini uadilifu na haki za kilimwengu na kuachia ukweli uijaze dunia na ulimwengu uangaze kwa nuru.
永远不会忘记。
Miongoni mwa wageni wakubwa kwenye maadhimisho hayo ya leo Jumatano ni viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini, Vladimir Putin na Kim Jong Un, ambao baada ya gwaride hilo walikutana kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili. Putin alitumia mazungumzo hayo kumshukuru kiongozi wa Korea Kaskazini kwa mchango wake kwa Urusi inayoendesha vita dhidi ya Ukraine, akimuita ndugu na rafiki wa kuaminika. Kwa upande wake, Kim Jong Un alisema ni fahari kwa nchi yake kuwasaidia ndugu zao wa Urusi wakati wowote watakapohitajika na kwamba ushirikiano wao ni wa muda mrefu na wa kina.
그래서 여러 기회에 평가해 주시고 오늘 다시 이런
Tulipigana upande wa ndugu zetu wa shirikisho la Urusi na napenda kumshukuru tena Rais Putin kwa kuthamini mchango wetu kwenye mapambano haya. Kama nilivyosema awali, ikiwa kuna lolote ninaloweza kufanyia wewe ama watu wa Urusi, nachukulia hilo kuwa ni wajibu wa udugu ambao niko tayari kuutekeleza kwa moyo mkunjufu.
도울 용의가 있습니다.
Mataifa ya Magharibi na Ukraine yanakisia kwamba Korea Kaskazini ilituma wanajeshi zaidi ya 15,000 kuisaidia Urusi kwenye vita vyake dhidi ya Ukraine.
Swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina, tuone ni lipi linalojitokeza katika eneo hilo. Msikilizaji, nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu, ambapo mamlaka za ndani nchini Sudan, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaendelea kushughulikia athari za maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la milima ya Jebel Mara, jimbo la Darfur nchini Sudan, ambako kijiji kizima kimesombwa na mamia ya watu wamepoteza maisha. Babu Abdalla wa DW na taarifa zaidi.
Ya kushughulikia athari za maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la milima Jebel Mara, jimbo la Darfur, ambapo kijiji kizima kimefutwa kwenye ramani na mamia ya watu wamepoteza maisha. Kwa mujibu wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement Army SLMA linalodhibiti eneo hilo, mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili ndiyo iliyosababisha maporomoko hayo na kusambaratisha kijiji cha Tarasin kilichopo katika milima ya Jebel Mara. Mratibu wa maswala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, amesema katika taarifa kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake wengine wanajiandaa kutoa msaada kwa watu walioathirika na janga hilo. Akinukuu vyanzo vya ndani, Renda ameeleza kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha inakadiriwa kuwa kati ya 300 na 1,000. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric ameongeza kwamba kiwango kamili cha uharibifu bado hakijafahamika kutokana na ugumu wa kulifikia eneo hilo. Timu za uokoaji kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hilo zinaendelea na juhudi za kuopoa mili, ingawa wanakumbwa na changamoto kubwa kutokana na ukosefu wa vifaa na ukubwa wa janga hilo.
Umoja wa Afrika umezihimiza pande zinazohasimiana nchini Sudan kuweka silaha chini na kushirikiana ili kutoa msaada wa dharura. Baraza la mpito la uongozi wa kijeshi chini ya usimamizi wa Jenerali Abdul Fattah al-Burhan limeahidi kuhamasisha rasilimali zote zilizopo ili kusaidia waathiriwa, wakati serikali pinzani yenye makao yake Nyala, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kusini, imetangaza kuwa iko tayari kuanza juhudi za kutoa misaada. Waziri Mkuu Mohamed Hassan Al-Taishi aliyeapishwa hivi karibuni na kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Daglo ameeleza masikitiko yake kufuatia janga hilo la maporomoko. Wakati huo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametuma risala za rambirambi kufuatia janga hilo la maporomoko ya ardhi lililolikumba kijiji cha Tarasin katika jimbo la Darfur. Taarifa rasmi kutoka Vatican imeeleza kwamba Papa Leo wa 14 amewaweka kwenye maombi watu wote waliopoteza wapendwa wao pamoja na wafanyikazi wa misaada wanaojitahidi kufikia eneo hilo licha ya changamoto za miundombinu. Vatican imesisitiza kuwa janga hilo ni la kusikitisha na linahitaji mshikamano wa dhati wa kimataifa ili kusaidia waathiriwa na kurejesha matumaini kwa jamii zilizoathirika.
Asante sana Babu Abdalla kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele msikilizaji, kwenye taarifa yetu ya Afrika Leo Mchana, ambapo tunashirikiana kwenye awamu ya pili na shirika la DW. Jeshi la Israel limeingia ndani zaidi katika mji wa Gaza City leo Jumatano, ambapo wanajeshi na vifaru wanasonga mbele katika kiunga cha Sheikh Radwan, moja ya maeneo makubwa zaidi yenye masongamano mkubwa wa watu katika jiji hilo. Idi Sisanga na taarifa hiyo kwa kina.
Watoto wameuawa na jeshi hilo kote Gaza leo Jumatano, wengi wao katika Gaza City kulingana na maafisa wa afya. Jeshi lilidondosha maguruneti kwenye shule tatu katika eneo la Sheikh Radwan ambazo zilikuwa zinatumiwa kuwahifadhi wa Palestina na kuchoma moto mahema kulingana na wakazi ambao walisema Wapalestina walikimbia kabla ya mashambulizi hayo. Jeshi hilo pia limeripotiwa kulipua magari ya kivita yaliyosheheni vilipuzi ili kuharibu makazi katika upande wa mashariki wa Sheikh Radwan na kupiga kliniki bomu ambalo pia liliharibu magari mawili ya wagonjwa kulingana na mashuhuda. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa leo kuwa litaendelea kuendesha kile lilichokiita operesheni dhidi ya mashirika ya kigaidi Gaza na kuondoa kitisho chochote kwa taifa la Israeli. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameliamuru jeshi kuutwaa kabisa mji wa Gaza City ambao wameuelezea kama ngome ya mwisho ya Hamas. Netanyahu anasisitiza kuwa Hamas ambayo imeutawala ukanda wa Gaza kwa takriban miongo miwili, lakini kwa sasa inadhibiti tu sehemu za eneo hilo, lazima ishindwe ikiwa haitaweka chini silaha na kujisalimisha. Hata hivyo, jeshi la Israeli limeuhimiza uongozi wa kisiasa wa taifa hilo kufikia makubaliano ya kusitisha vita, likionya kuwa mashambulizi yatahatarisha maisha ya mateka wanaoshikiliwa Gaza pamoja na wanajeshi wanaoendesha kampeni hiyo. Nchini Israeli, hisia za umma zinapendelea zaidi kumaliza vita katika makubaliano ambayo yatapelekea kuachiliwa kwa mateka waliosalia. Mjini Jerusalem leo Jumatano, waandamanaji walipanda kwenye paa la maktaba ya taifa ya Israeli wakionyesha bango lenye ujumbe usemao umetelekeza na pia umeua. Katika hatua nyingine, Israeli imetangaza uzinduzi wa satelaiti mpya ya uchunguzi jana jioni, ambayo maafisa wa jeshi na waziri wa ulinzi Israel Katz wamesema itaboresha uwezo wa Israeli kukusanya picha kama zile 12,000 zilizokusanywa juu ya Iran wakati wa vita vya siku 12 mapema mwaka huu. Brigedia Jenerali Daniel Gold ni mkuu wa idara ya ulinzi, utafiti na maendeleo ya wizara ya ulinzi ya taifa hilo.
Today, Israel, the defense industry, have launched the most capable surveillance satellite demonstrating the invention, creation, creativity, capability of Israel, all the startup
Leo Israel, sekta ya ulinzi, wamezindua satelaiti yenye uwezo zaidi ya uchunguzi inayoonyesha uwezo wa uvumbuzi, uundaji na ubunifu wa Israel.
Taifa lote lilisaidia kufanikisha misheni hii ya kupata ukuu wa anga wa Israel.
Space superiority of Israel.
Katika taarifa nyingine, waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez ameikosoa Ulaya kwa namna ilivyoshughulikia mzozo wa Gaza, akisema kanda hiyo imeshindwa na kushindwa huko kunahatarisha kudhoofisha uaminifu wake duniani. Sanchez amesema hayo kuelekea mkutano na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer mjini London. Sanchez ambaye pia ni kiongozi wa kwanza wa Ulaya kuishtumu Israeli kufanya mauaji ya kimbari Gaza, ameliambia gazeti la Uingereza la The Guardian kuwa mzozo huo unawakilisha nyakati za giza zaidi za uhusiano wa kimataifa katika karne ya 21.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunashirikiana na DW au amekuwa ni Iddi Ssessanga na taarifa hiyo kutokea eneo lile la Gaza. Nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, polisi waliopewa mafunzo na waasi wa M23 mkwaju AFC wamerejea katika mji wa Bukavu unaodhibitiwa na waasi hao. Gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC mkwaju M23 amesema mafunzo hayo alichukuliwa miezi 6 katika jimbo jirani la Kivu la Kaskazini, na ameahidi kwamba atawahakikishia usalama raia na mali zao. Mitima de la Chance na taarifa hiyo kutokea maeneo ya Bukavu.
Gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busu Bwangwi alimtambulisha Kanali Eboko Guillaume kuwa ndiye kamanda wa kikosi cha polisi cha AFC M23 na naibu kamanda Luteni Kanali Jacques Gapasi anayesimamia operesheni na ujasusi kwa polisi hao. Patrick Busu Bwangwi aliwapongeza maafisa hao.
Polisi imekuja, wanavaa vizuri, wako wasafi, wako discipline. Huyu polisi haiko kama zamani, alikuwa kama adui wa population. Hii ni polisi ya rafiki ya population. Population inapasha kuheshimu hiyo yote, polisi atawaelezea.
Kati ya Machi na Mei mwaka huu, mji wa Bukavu ulikumbwa na uhalifu ambao haujawahi kushuhudiwa, ikiwemo mashambulizi ya silaha dhidi ya raia, miili ya watu isiyokuwa na uhai iliyopatikana katika vitongoji takriban kila asubuhi, na kesi nyingi za watu kulipiza kisasi. Wakati mazungumzo yakiendelea mjini Doha kati ya Kinshasa na AFC M23 nchini Qatar, wakazi wa Bukavu wana maoni tofauti kuhusu uwepo mpya wa polisi hao. Baadhi wanaeleza hapa wakitoa mapendekezo, huku wengine wakibaki na mashaka.
Tunafurahi kuwaona kabisa. Wizi ilikuwa mingi, mauaji ilikuwa mingi, ulaghai ilikuwa mingi.
Tunaweza penda gisi wanatuletea polisi wa mupya watumike mzuri, wasitumike sagisi wale wa zamani walikuwa natumikaka.
Sitarajia hata kitu kwa baba watu. Juu ni mateso na mateso. Tunateseka.
Waheshimu sheria na waheshimu haki za binadamu.
Lakini kabla kuwasili kwa AFC M23 mjini Bukavu mnamo Februari, vituo mbalimbali vya polisi na makao makuu ya polisi viliporwa. Kwa sasa AFC M23 inashughulika kuvirekebisha na kugawa vifaa. Haya yakijiri, mji wa Uvira unabaki bila shughuli yoyote kwa siku ya pili leo. Asasi za kiraia zimeshirikiana na kundi la wapiganaji wanaoitwa Wazalendo kudai kamanda wa jeshi la FARDC Olivier Gasita aliyetumwa huko na mamlaka ya kijeshi aondoke. Ujumbe mbalimbali uliosambazwa na Wazalendo kwenye mitandao ya kijamii umemkosoa kamanda huyo kufuatia kabila lake la Banyamulenge, wakimtuhumu kuchangia kuanguka kwa Bukavu katika mikono ya AFC M23 mnamo Februari. Askari mmoja wa jeshi la Kongo amepoteza maisha jana jioni alipofyatuliwa risasi na mpiganaji Mzalendo. Watu wengine wawili waliokuwa juu ya pikipiki walijeruhiwa vikali na kundi hilo hilo la Wazalendo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Asante sana Mitima de la Chance kutokea maeneo ya Bukavu pale, umetuletea taarifa hiyo ambayo ina mafungamano na AFC. Utafiti umebaini kuwa binadamu wana uraibu wa kutumia simu za kisasa za mkononi. Kimsingi wanazitazama simu hizo zaidi ya mara 50 kwa siku pale wanaposoma habari, kuangalia mitandao ya kijamii au mawasiliano ya moja kwa moja. Je, ipo njia ya kujitoa kwenye kitanzi cha uraibu wa kutumia simu za mkononi za kisasa? Thelma Mwadzaya na taarifa hiyo kwa kina.
Mkononi vya kielektroniki vya kisasa. Kila mtoto ana mahitaji yake, ila teknolojia na taratibu zinabadilika kwa kasi. Hata hivyo, kuna vigezo vya msingi ambavyo wataalam na watafiti wanakubaliana navyo vinavyoambatana na ukuaji wa mtoto. Wote wanaafiki kuwa ni bora kutumia hekima ya ushahidi wa kisayansi uliopo unaoshuku kuwa vifaa vya kielektroniki vina madhara kwa afya. Dr. Susan Gitau ni mtaalamu wa saikolojia na mshauri nasaha, na huu ndio mtazamo wake.
Kwa wazazi wale ambao tumenunulia watoto wetu laptop, tumewanunulia tablets, tujue pia isipokuwa tu madhara ya afya ya akili, pia ya mwili, kuanza macho, kuenda kwa shingo, na shingo ikichoka, ujue pia ubongo umechoka. Hivyo pia watoto wetu tuwachunge.
Kwa Ujerumani imekubalika kuwa watoto walio chini ya umri wa miaka 3 wanashauriwa kutotumia vifaa vya kielektroniki vya mkononi. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO lililolegeza msimamo wake, watoto wanaweza kutumia vifaa vya kielektroniki kwa saa moja pekee kwa siku kwa walio na umri wa miaka 2 na kuzidi. Hata hivyo, ikiwezekana, sio lazima kuwaruhusu kuvitumia. Kulingana na Ulrike Geiser ambaye ni daktari wa watoto katika awamu hiyo ya maisha, watoto wanapaswa kupewa nafasi ya kujielimisha na kuelewa mazingira yao na kupanua wigo, ila sio kwa kutazama sehemu moja tu kama ilivyo kwenye vifaa vya kielektroniki vya mkononi. Kulingana na mtaalamu wa saikolojia ya watoto katika chuo kikuu cha Jena, Julia Asbrand, mtazamo wa watoto uko tofauti na wanachokitazama wanakiamini, kwani wanakiona kuwa ukweli. Utafiti wa hivi karibuni umebainisha kuwa kwa kila dakika ambayo mtoto anatumia kutazama kifaa cha kielektroniki, idadi ya maneno yanayotamkwa na mzazi yanapungua kwa 6 masikioni mwake. Kimsingi, anapoteza msamiati kadri anavyokuwa na kutumia muda mwingi kutazama vifaa vya kielektroniki vya mkononi. Watoto wanapaswa kusukumwa kupenda kucheza nje ili wajihamasishe na mazingira yao, kadhalika kutangamana na wenzao kwa saa kadhaa kwa siku. Hapo ndipo atakapojifunza kuwa watu wanatofautiana na wanahitaji ujuzi wa kujieleza, kujitetea na hata kuwaelewa wengine. Wazazi wanashauriwa kuwasimamia watoto kila wanapotumia vifaa vya kielektroniki vya mkononi kila inapowezekana.
Asante sana na kwa taarifa hiyo, msikilizaji. Moja kwa moja tunaenda mapumzikoni, ambapo tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri. Idhaa ipi? Idhaa ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Tunahitaji transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Na uwezo wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Tunarejea katika studio za DW ambapo pale Rashid, kama unanipata vizuri na Lilian Mtono, basi jukwani lako.
Na huyu anajiita F Musheri anasema huu ni ujumbe kwa ulimwengu, lakini wengi pia wanambeza rais wa Marekani Donald Trump kwamba hakukaribishwa na pengine ananung'unika sasa hivi.
Hakualikwa ama?
Lakini Ilin Bulaka anasema Trump anatamani angefanyiwa gwaridi kama hili kwenye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, lakini badala yake akafanyiwa Temu parade.
Mambo ya mitandaoni hayo
Hayo ni mambo ya mitandaoni, sijui kama bado nina muda, Rashid.
kabisa. Unao dakika moja na ushe.
Haya, Rais Donald Trump wa Marekani jana jioni alizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi yake huko Washington DC, na aliongea baada ya kutoonekana hadharani kwa muda, hali ambayo ilizua gumzo hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Watu yuko wapi?
Yuko wapi?
Hali yake ya afya ikaanza kutiliwa mashaka na kadhalika nyingine.
Hasa Na watu washazoea kumwonaona, lakini mwenyewe kasema fake news, hizo ni habari za uongo zinazosambazwa na mitandao na baadhi ya vyombo vya habari, na anasema yeye yuko ngangari vizuri kabisa. Kwa hiyo baadhi ya maoni kama huyu Tyron Hill anasema simpendi Trump, lakini ndio rais wangu, kwa hiyo namtakia afya njema na kama anaumwa basi apate matibabu mazuri kabisa. Na Richard Flores anasema mimi kwa kweli sipendi kumsikia, lakini kwa hiyo ni furaha kwangu asipoonekana. Huyu Ana Maria anasema Biden hakuonekana miaka 4, sijui alikuwa anamaanisha nini miaka 4, ila huyu hajaonekana siku chache tu, kila mtu anahoji.
Ndio gumzo hilo la mitandaoni na hasa katika nchi hizo za kidemokrasia ambako utoaji wa maoni ni jambo linalolindwa kisheria. Tusome maoni ya waliotuandikia wale wanaotufuatilia.
Sadami Tombo na Nairobi, Anton Maseka, Nyeme Samba.
Kibao hicho Coco Chanel.